Kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, Raila Odinga aliweza kufunguka katika manifesto yake kuwa ana matumaini ya kuweza kupiga marufuku nguo za mitumba zisiweze kuingizwa nchini. Raila aliweza kukosolewa na kupigwa vita na Wakenya kwa manifesto hiyo yake aliyoweza kuitaja. Lakini hivi sasa huenda William Ruto akaweza kulitumia wazo lake Raila Odinga la kuweza kupiga marufuku nguo za mitumba nchini. Hii ni baada ya ripoti kutoka kwa runinga ya KBC kuweza kutaja ya kuwa waziri wa mambo ya biashara MosesKuria ameweza kutaja suala hilo la kupiga marufuku nguo za mitumba nchini ni suala kubwa ambalo ataweza kulishughulikia hivi karibuni. MosesKuria aliweza kuzungumza ya kuwa kupigwa marufuku kwa nguo za mitumba zitaweza kuruhusu nafasi za kazi kutoka kwa nafasi 50,000 zilizokuwa hadi nafasi milioni 5, kwani kupigwa marufuku kwa kuingizwa mitumba nchini kutaweza kuruhusu kampuni za nguo nchini Kenya kuweza kutoa nafasi kubwa, nafasi ya takriban watu milioni 5 ambao wataweza kuajiriwa kwa kampuni hizo. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza MosesKuria, nikinukuu, alisema hivi: "The government is considering banning mitumba and revitalizing the textile industry to increase jobs from the current 50,000 to 5 million within the next 5 years." Hata hivyo, tukumbuke hili lilikuwa katika manifesto yake Raila Odinga, ambapo aliweza kuahidi Wakenya kuwa ataweza kupiga marufuku mitumba endapo angeweza kukalia kiti hicho cha urais. Swali kuu ni kwako wewe mtazamaji wa Simulizi Media. Je, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi kumhusu Raila pamoja na MosesKuria? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.